Usipolielewa sawa, lakini tumpe maua yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchungaji wa taifa. Neno la Mungu inasema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, na ikasema mamlaka hiyo iwe ni pole au ni kali, amri ni moja tu, kutii mamlaka. Niliwahi kuzungumza baada ya Mungu kunipa ufunuo, na baada ya siku moja kuitwa, nimewahi kuitwa ili nitengenezwe kwa lengo la kuichafua serikali ama kumchafua Mheshimiwa Rais. Nimewahi kuitwa na baadhi ya viongozi wa dini ofisini. Nataka niwaambie, usijaribu kushindana na mamlaka ya Mungu. Mungu anasema anayeshindana na serikali anashindana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu aliye hai, yeye ndiye Mungu aliyempa nafasi Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu amekuwa ni mwanamke, yaani mwanamke, ni rais mwanamke ambaye anatubeba kama mama, anatukanwa, anachafuliwa. Viongozi wa dini wengi wao hatuoni wakisimama ili kukemea mambo kama hayo. Nitajieni viongozi kwa upande wa dini ya Kristo, maaskofu, viongozi wa dini, watu wakubwa kubwa, ni wangapi ambao kusimama na kukemea tabia inayofanywa na baadhi ya watu? Wangapi? Lakini kwenye vikao vya Mheshimiwa Rais wanakaa mbele, vikao vya makamu wa rais wanakaa mbele, vikao vya waziri mkuu wanakaa mbele, vikao vya wakuu wa mikoa wanakaa mbele, kwa mawaziri wanakaa mbele. Lakini je, wangapi wamewahi kukemea vitendo vinavyofanywa na watu wenye hila mbaya kumchafua Mheshimiwa Rais? Mimi nimesema sitokaa kimya. Maandiko anasema kila mtu, kila mtu, kila mtu, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni shehe, iwe ni imamu, kila mtu, iwe ni mwananchi wa kawaida, amri ya Mungu tutii mamlaka. Na tukaambiwa sio kutii tu na kuiombea. Mungu akapambanua kwa sababu wao wanakesha kwa ajili yetu. Jamani, kama hamuyaoni mema, kama hamzioni bidii zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wewe una pepo, yaani wewe una jini, yaani wewe una laana, mwana wa laana. Na nitaendelea kuwataja majina viongozi wa dini ambao walikuwemo kwenye utaratibu wa kumchafua Mheshimiwa Rais. Tuacheni mambo ya kijinga. Na nyinyi wananchi, ndugu zangu, wanangu, nisikilizeni. Maandiko anasema anayeandamana na watu wabaya atajipatia thawabu yake. Jiepushe na maneno yasiyofaa yanayotoka kwa watu mbalimbali. Na sasa nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Wewe jiepushe na kusambaza habari zisizokuwa sahihi. Yaani acha huyu mama tumpe heshima yake, tumpe matunda yake. Rais anapambana, wakitaka kumchafua Mungu anampeleka kimataifa. Wamepambana kumchafua sana Mheshimiwa Rais, wakiandaa matope yao ili wampakaze, ndio kwanza nyota yake inapaa kimataifa, nyota yake inazembea, nyota yake inatawala, nyota yake inang'aa kimataifa na mataifa. My brother, my sister, tumekuwa na marais mbalimbali waliopita, tulinganisheni huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mwanamke sawa, utendaji wake unapiku Baadhi ya utendaji wa viongozi waliomtangulia unapigwa. Kwa hiyo, na bahati nzuri mwanamke ameidhinishwa na Mungu kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Ndio maana rais anapambana, anahangaika, anafanya hili na hili ili wewe Mtanzania uendelee kuwa vizuri. Ukisema uchumi umeyumba, hayo ni mambo ya kawaida kwa mataifa mbalimbali, si ndio? Ni mambo ya kawaida kwenye baadhi ya mataifa. Ukisema 1 2 3, mimi ni wasii tushikamane sana na Mheshimiwa Rais, tumwombee, tuombee serikali na tuombee amani. Hilo ndio jukumu letu sisi kama watumishi wa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Shalom, shalom.